Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa na nafasi ya kushiriki nasi neno la Mungu kama tulivyosomewa vizuri sana na dada yetu Sharon. Kwa jina ninaitwa Harrison Mungai na mimi ni mmoja wa wachungaji katika hii kanisa la GracePoint Church hapa Kikuyu. Na nianze kusema ya kuwa nimesamehewa dhambi. Huu mwezi wa Agosti tunasema hasa ni wakati wa kunena yalivyotokea kati yetu, lakini hasa kunena yale ambayo yametokea mioyoni mwetu. Na ningetaka nitangaze na niseme ya kuwa nashukuru kwa sababu jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uhai. Mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni kwa sababu ya ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya msalabani. Amenifanya mwanaye na ameniita kwa jina. Ameniokoa, amenifufua, amenipa uzima wa milele na ninashuhudia uaminifu wake. Sikuzaliwa kama nimeokoka, lakini Yesu mwenyewe kupitia neno lake alinifikia, akaniokoa nikiwa kijana mdogo, nikiwa nimezingirwa na dhambi kama kijana mwingine yeyote yule. Tumaini la uzima wa milele. Basi yule Yesu amenisimamisha hadi siku ya leo, naendelea kumtumainia. Aliniokoa na anaendelea kuniokoa hata siku ya leo, na ninajua hata siku ya mwisho ataniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya kifungu cha maandiko ambacho tumesomewa siku ya leo, na tunapoenda kufikiria kuhusu hii hadithi, ni vizuri tuweze kuomba na tukaweze kutafakari maneno mawili matatu, tena tuweze kutamatisha. Basi na tuombe. Bwana, tunaomba uweze kunena na watu wako siku ya leo. Sisi hatuna lingine la kusema ili kusema kuwa Yesu Kristo ni kwa sababu ya jina lake na nguvu zake basi tumesimama siku ya leo. Sisi hatuna cha kuwapatia walimwengu, hatuna cha kuwapatia watu wa hapa huu mji ambapo tunaishi na wale wengine wote wanaotusikiliza siku ya leo. Ila Bwana, tunawaelekeza kwako wewe mwenyewe uweze kunena na roho zao na uweze kuwaokoa waliokwama katika dhambi, uweze kuwaita waliolemewa na maovu na hasa dhambi. Bwana, uweze kutuamsha tuliolala, uweze kututia nguvu ambazo tunahitaji za kuendelea kusimama katika Ukristo. Basi twaomba uwepo wako na nguvu zako katika neno. Roho wako Mtakatifu awe nasi siku ya leo, katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Naamini labda hii sio wakati wa kwanza, huu sio wakati wa kwanza kusikia hii hadithi kuhusu hawa mitume wawili. Hadithi yenyewe inaanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, nitaielezea kwa ufupi zaidi. Na ukiangalia pale, kama ungali umefungua Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 3, utaweza kuona ya kuwa ilikuwa imefanyika kuwa siku moja Petro na Yohana wakawa wanapanda kwenda katika hekaluni kusali, ikiwa yapata saa 9 alasiri. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Alikuwa alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu liitwalo Zuri kila siku ili aombe msaada kwa watu wanaoingia hekaluni. Lakini huyu mtu alipowaona Petro na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, akawaomba wampe sadaka. Nao wakamkazia macho, tunaelezewa pale mstari wake wa 4 mlango wa 3. Lakini Petro akawaambia, tutazame sisi. Hivyo yule mtu akawatazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Tunaelezewa ya kuwa Yule mtu akaweza kusimama, alikuwa kiwete kwa miaka mingi, lakini akaweza kusimama na akapata kupata nguvu tena. Tunaambiwa ya kuwa mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, akawa sasa yuko mzima, na ile ikawa ni ishara kubwa pale Yerusalemu. Lakini sio wote walifurahishwa na lile jambo. Tunaelezewa sasa mahali tumesomewa kuanzia mstari wa kwanza mlango wake wa 4, ya kuwa wale wazee au viongozi wakawa wamekasirishwa na lile jambo, ndiposa wakawaita Petro na Yohana ili wawaulize ni kwa sababu gani au ni kwa jina na nani haya matendo yameweza kufanyika. Nao bila kusita wakasema ni kwa sababu ya lile jina lake Yesu Kristo, yule ambaye aliinuliwa na Mungu, ambaye nyinyi mlimkataa, lakini yeye ni Masihi wa Mungu na Mungu alikuwa amemtia Roho wake Mtakatifu. Alikuwa ni yeye Masihi. Yeye alikuwa ni lile jiwe ambalo nyinyi wajenzi mlilikataa, lakini likawa ni jiwe kuu la pembeni. Hawakusita kusema ya kuwa haya matukio ambayo mmeyaona siku ya leo ni kwa sababu la jina lake Yesu Kristo. Wakashindwa sasa, tutafanya nini na huyu mtu? Hawa watu wanaonekana wako na ujasiri usio wa kawaida. Wanawaona, wanajua hawa tu ni watu wa kawaida wao wenyewe, Yohana pamoja na Petro tunawajua, lakini wakajua ya kuwa hawa watu Petro na Yohana walikuwa na Yesu. Tena wakashindwa sasa, tuwafanyie nini? Yule mtu kweli yule alikuwa kiwete, sasa amepona na ni mzee, ni mtu mzima, amepita miaka 40 tunaelezewa pale. Basi watu tuwaonye wasije wakasema lolote katika lile jina, lakini tuwaachilie waende. Basi wakaruhusiwa kwenda manyumbani mwao, lakini hawakwenda nyumbani, bali walirudi katika ushirika wa wapendwa na wakaanza kuomba pamoja na washirika wengine kusema, Bwana utusaidie. Hebu sikiliza lile ombi wanaomba pale mstari wa 27 mlango wake wa 4. Ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na watu wa mataifa wa Israeli walikusanyika katika mji huu dhidi ya mwanao mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Wao wakafanya yale mambo uwezo wako na mapenzi yako yalikuwa yamekusudia yatokee tangu zamani. Mstari wa 29 wasemaje? Sasa Bwana, angalia vitisho vyao na utuwezeshe sisi watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri mkuu. Ndipo wanaomba wakiwa Wakristo pamoja, wakimwambia Mungu, nyosha mkono wako ili kuponya wagonjwa, onyesha ishara zako, tenda ishara na miujiza kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu Kristo. Wanaendelea kuomba na kumtumainia Mungu, tupe ujasiri zaidi. Ingawa upinzani ulikuwa mwingi, lakini wanaomba Mungu, tupe ujasiri ili tuendelee kunena neno lako. Naye mwandishi wa kitabu hatuachi vile. Anapoenda kumalizia ile chapter 4, anasema vile sasa walikuwa wanaishi, wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja. Ingawa kulikuwa na upinzani, ingawa kulikuwa na vitisho vikali, wao walikuwa wanaishi pamoja, wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe. Lakini ushirika usio wa kawaida ulikuwa unaonekana pale. Hebu tazama mstari wake wa 33, 32, 33 wasema ya kuwa walishirikiana kila kitu walichokuwa nacho. Nao mitume wanaendelea kutoa ushuhuda wa kufufuka kwa Bwana Yesu kwa nguvu nyingi, na neema ya Mungu ilikuwa juu ya wote. Inaonekana ya kuwa kweli Mungu alikuwa pamoja na wao, Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa pamoja na wao.
Basi niseme mambo matano ambayo tunaweza kujifunza kwa hii hadithi. La kwanza ni hili ya kuwa kulikuwa na tukio lisilo la kawaida. Wale wa mitume walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku, na hasa ilikuwa ni saa 9 wanaelekea maombi, lakini wakamkuta yule kiwete amekuwa pale kwa miaka mingi, naye anawatazama kwa macho yake, wanafikiria ya kuwa watampa sadaka, lakini wamwangalia kwa macho na wanasema, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, inuka. Na lile sio jambo la kawaida. Kama vile tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kunayo mambo yasiyo ya kawaida. Kunazo zile ishara za kutuonyesha ya kuwa Yesu Kristo amefufuka na injili yake na itangazwe kila mahali duniani. Haya ni matukio yasiyo ya kawaida. Lakini pia ni vizuri kusema ya kuwa shida za wanadamu zilikuweko zile siku, na hata siku ya leo shida katika roho za watu, katika maisha ya wanadamu bado ziko. Na zinapotuangalia ni vizuri tujiulize sisi jibu letu ni gani? Mwezi wa 8 tumeutenga kusema ya kuwa tungetaka kutangaza na kutilia maanani, hasa kusema ni katika jina la Yesu Kristo yule wa Nazareti. Yawezekana ya kuwa sio viwete waliotuzunguka, lakini Wakristo tangu siku za historia wamekuwa na jibu, na jibu lao ni moja, jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini lile janga kubwa sana ambalo limewaadhiri wanadamu ni kwa sababu wao ni walemavu moyoni, nyoyo zao zimejawa na dhambi. Wanahitaji msamaha, wanahitaji kuona neema yake Mungu, na hiyo neema imeonekana vizuri kabisa katika Yesu Kristo. Hizi siku tunazoishi ni siku ambazo hamna tumaini. Watu wanashindwa, tutaenda wapi? Sijui tutapata huu ugonjwa. Wengi waogopa kifo. Lakini sisi twasemaje? Ya kuwa imani yetu na tumaini letu ni Yesu Kristo yule wa Nazareti. Niseme ya kuwa mtu kuokolewa sio jambo la kawaida. Wengi hukimbilia sana miujiza na zile ishara, na yawezekana ya kuwa labda Mungu anaweza fanya zile ishara, lakini ile ishara kubwa sana ni kuwa alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, na kuwa huwa anabadilisha maisha na anaokoa waliokuwa wamepotea na waliokuwa wanaelekea kuzimu, anawaita wanapata uzima wa milele. Ndiposa nimeanza kwa kushuhudia na kusema ya kuwa nimeokolewa na nimefanywa mwana. Sikimbilii ishara zingine, hata sitafuti zile ishara, zikija na shukuru Mungu yuwaweza fanya ishara. Lakini ni vizuri ya kujua ya kwamba haya maneno hayajaandikwa ili tuweze kukwama pale katika ile ishara. Hata yule mzee ingawa alikuwa miaka 40, hatujaambiwa jina lake, kwa sababu mwandishi hatuelekezi tuone yule mzee. Anataka tumuone Yesu. Hata wale wanauliza maswali, maswali sio kuhusu yule mzee, lakini ni kwa jina gani? Hiyo ndio jambo muhimu. Lakini wacha niseme la pili, sababu muda unaendelea kuwadia, unaendelea. Niseme ya kuwa tunaona katika kile kifungu mahubiri yasiyo ya kawaida.
Hebu tazama mlango wa 4 mstari wa 5 wa 8 pale. Wakati wanaulizwa ni kwa jina gani ama ni kwa sababu gani, tunaelezewa ya kuwa Luka atangaza pale mstari wa 8, Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu akajibu, enyi watawala na wazee wa watu, kama leo tukihojiwa kwa habari ya mambo mema yaliyotendewa yule kiwete na kuulizwa jinsi alivyoponywa, ijulikane kwenu nyote na kwa watu wote wa Israeli kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Kwa jina hilo mtu huyu amesimama mbele yenu akiwa mzima kabisa. Yale maneno siyo ya kawaida, na ijulikane ya kwamba ni Yesu Kristo. Unajua, kama ingalikuwa ni siku zile tunazoishi na ishara imefanyika, swali lingeulizwa ni hii jambo limefanyika wapi au kwa jina nani? Basi wengi wangeanza kusema huu upako uko pale GracePoint. Wengine wangeanza kusema ni kwa sababu ya mtume fulani. Wengine wangeanza kusema ni kwa sababu tuliomba na tukafunga. Lakini angalia haya maneno, Petro anasema ni kwa sababu la jina lake Yesu Kristo. Wao mitume wanajitenga na kuondoka, wasije wakaonekana wao wenyewe, bali Yesu Kristo aweze kuonekana. Ndugu na dada zangu, tunaposimama kunena neno la Mungu, na tujiepushe sisi wenyewe kujihubiri sisi wenyewe au makanisa yetu au upako au huduma zile zetu, lakini jina lake Yesu Kristo pekee liweze kuinuliwa. Yakawa ni maneno yasiyo ya kawaida. Wasema na ijulikane ya kwamba ni yule Yesu. Nami natangaza siku ya leo, na ijulikane ya kwamba sio kwa sababu nililelewa vizuri na wazazi wangu, sio kwa sababu lolote lile la kimaisha au la hapa duniani, bali ni Yesu Kristo mwenyewe aliyenipata nikiwa mfu katika dhambi, Paulo asema kwenye kitabu cha Waefeso, na yeye akaweza kunifufua na kunifanya mwanaye. Jambo la tatu, naweza kukimbia. Tunaona ujasiri usio wa kawaida. Tazama pale mstari wa mlango wa 4 mstari wa 19. Tunaona Petro akisema, lakini Petro na Yohana wakajibu, amueni nyinyi wenyewe iwapo ni haki mbele ya Mungu kuwatii nyinyi kuliko kumtii Mungu. Endelea kusema mstari wa 20, lakini sisi hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Sijui kama umewahi itwa mahali ambapo unahitaji kuelezea ni kwa sababu gani umefanya jambo fulani. Nikiwa kijana mdogo, kuna wakati tulikuwa tumefanya mambo pale kanisani, wazee wa kanisa wakatuita. Tulikuwa vijana wa shule, lakini tulifikiria ni vizuri tuanze kuwawekelea wengine mikono huku tukiwaombea, na ikawa ya kuwa wanaanguka huku na kule. Nao wazee wa kanisa wakaona hili jambo, sijui kama hawa vijana wanaelewa vizuri. Na yule mchungaji, Mungu ambariki, akaniita pamoja na wengine na tuweze kuelezea ni kwa nini haya mambo mnafanya ni mambo ya aina gani. Lakini wakati umeitwa pale na wazee, iwe ni wazee wa kijiji au ni wazee wa kanisa au ni wazee viongozi wa serikali, moyo unaduda duda, una shida, utasema nini? Domo akauka, hujui utasema nini. Waweza kuamua lolote lile, unaweza kutengwa kutoka katika jamii. Utasema nini? Hebu ona Roho Mtakatifu wa Mungu wakati amewajaa watu wa kawaida, ule ujasiri unatoka, wakasema Amueni nyinyi wenyewe. Na unajua ni akina nani anaongea na wao? Wametajwa pale. Wale ni viongozi wa hekalu, wale ni viongozi wa kijamii, na hata jamii zao wako pale wanasikiliza. Lakini wanasema nyinyi wenyewe amueni iwapo ni haki mbele za Mungu kuwatii nyinyi kuliko kumtii Mungu. Lakini sisi hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Hebu nyinyi amueni, ni nyinyi tutawatii au ni Mungu? Ule ni ujasiri usio wa kawaida. Wasema sisi hatuwezi kusema, hatuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Mungu na atusaidie watu wa Mungu kuwa na ujasiri wa kusimama na kusema yale ambayo tumeyasikia na tumeyaona. Na tumeyasikia katika neno, lakini pia tumeyaona maishani mwetu, kwa sababu tumeokolewa, tunao uzima wa milele, tunao tumaini. Mungu na atupe ujasiri. Juzi juzi nimekuwa nikipita pale kwetu Kilifango, nikinunua tu bidhaa za nyumbani kama kawaida. Kaja msichana akanieleza ninauza shati. Sijui alifikiria kuwa nahitaji shati, na ni kweli. Lakini akawa kuna ujasiri, kwa sababu siku hizi watu huwa hawataki kuongea na strangers sana. Lakini akasema niko na ile haso ile, mimi nauza shati, shati zangu sio mpya. Akanielezea kuwa yeye zile za mtumba, lakini ni kamera, lakini nafikiria inaweza kuwa mzuri kwako. Nami nikaona yule msichana mdogo ako na ujasiri ya kunena na watu, na ikawa ni changamoto kwangu sana. Mimi naweza kwenda kwa mtu, hasa hizi siku za corona watu hawataki kuongea sana, lakini nimwambie, hey, ninamjua Yesu, ungetaka nikueleze zaidi vile unaweza kuwa na tumaini la uzima katika Yesu Kristo. Ikawa imenitia changamoto niweze kuwa na ule ujasiri wa kuongea na watu, kwa sababu Injili ni lazima itatangazwa. Ni vizuri itaonekana kwa matendo, lakini ni lazima itasemwa kwa maneno. Mungu anisaidie, kwa sababu sijaitwa kwenye katika council, bali nimeitwa tu hapa kwa streets za Kikuyu Township, ama nimeitwa kwa social media nitangaze pale ya kuwa Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Wengine wanaweza kuniuliza ni kwa nini, wengine wanaweza shindwa, bado kuna watu kama hao. Lakini kama mimi ni mwongofu, ni lazima nitasema pamoja na Petro na Yohana ya kuwa sisi au mimi siwezi kuacha kusema yale niliyoyaona na yale nimeyasikia katika hii neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na akusaidie na anisaidie. Lakini la pili kutoka kwa mwisho, tunaona hawa wapendwa wakiwa na maombi yasiyo ya kawaida. Ingawa walikuwa na ujasiri, ingawa kweli walikuwa na lile neno ndani yao na Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa amewajaa, bali hawakutegemea nguvu zao wenyewe. Ule ujasiri haukuwa wa personality ile, maumbile yao wenyewe. Walikuwa wanamtegemea Mungu. Tunaelezewa ya kuwa walikuwa tu ni watu wa kawaida wao. Hawakuwa watu wa vipawa za hali ya juu au masomo ya hali ya juu. Walikuwa tu wa kawaida, watu wa kawaida wale. Lakini ikawa wako na ujasiri. Ule ujasiri kutoka wapi? Kwa sababu walikuwa na Yesu. Tunaelezewa pale, tunaona pale mstari wa 21 pale. Lakini walipoachiliwa, walipoenda, walirudi kwa waumini wenzao, wakaelezea walioambiwa na viongozi wa makuhani na wazee.
Lakini waliposikia hayo, tunaelezewa mstari wa 24, waliinua sauti zao wakamuomba Mungu kwa pamoja, wakisema yale maneno. Wanaendelea kuomba wapewe ujasiri wa kutangaza neno. Ni maombi yasiyo ya kawaida. Hebu ona pamoja nami Mkristo unayemsikiliza leo, hawakuomba ya kuwa vipofu wengine au viwete wengine waendelee kujaa kila mahali, lakini waliomba ujasiri waendelee kutangaza neno. Ni kweli walimuomba Mungu aendelee kuonyesha ishara, lakini maombi yao hasa, Bwana tupe ujasiri tuendelee kutangaza neno. Wakati mwingine huwa tunafikiria tunaweza omba kwa sababu ya mahitaji yetu, na sio vibaya kuomba kwa mahitaji, lakini wale mitume maombi yale wanaomba wakati ule sio ati Bwana aweze kuwalinda kutokana na wale wanaofikiria vile wataweza kuwafanyia mambo mabaya, lakini Bwana tupe ujasiri. Na lile ombi lilikuweko karne ya kwanza. Watu wa Mungu, hilo ndilo ombi la karne ya 21. Bwana tupe ujasiri. Wengi wameinuka kinyume cha neno la Mungu. Wengi wameinuka kule social media, wanakataa Injili, wanaipinga Injili, wanasema haya ni mafundisho ya wazungu ile. Bwana tupe ujasiri tuweze kusimama katika neno lako. Lakini la mwisho, wanapomalizia kuomba, unaona ya kuwa Bwana anafanya wao wakuwe ni jamii isiyo ya kawaida. Tunaona ule umoja wakati watu wanamlilia Mungu pamoja. Pia tunaona wokovu wa wengi, kwa sababu lile jamii linamuita Mungu, linamulilia Mungu, wanajua nguvu zao wenyewe hawana, lakini wanamtegemea Mungu. Yale matokeo yakawa sio ya kawaida, bali ikawa Mungu yuko pamoja na wao. Mungu na atusaidie huu mwezi wa 8. Lakini sio tu huu mwezi wa 8, bali siku zetu zote kama Wakristo tujue ya kuwa Bwana amefanya tukio lisilo la kawaida. Usione kama kusamehewa dhambi au kufanywa mwana wa Mungu ni kama jambo la kawaida. Simama na utangaze ya kuwa Bwana amenifanyia kitu kisicho cha kawaida. Ameniokoa na kunifanya mwanaye. Mimi niliyekuwa nimepotea sasa nimeitwa, nimekaribishwa katika meza ya Bwana. Bwana na akusaidie na anisaidie niwe natangaza neno lisilo la kawaida. Sio tu neno la kuambia watu vile wanaweza jawa na furaha ya kufanya mambo, lakini kutangaza Yesu Kristo ambaye pekee ni tumaini ya wanadamu. Bwana akusaidie na anisaidie tuwe na ujasiri usio wa kawaida. Pia na maombi yetu huu mwezi na miaka ijayo yawe ni maombi ya Mungu atupe ujasiri wa kusimama na kutangaza neno. Pia naomba Mungu atupe matokeo yasiyo ya kawaida, atuunganishe kama kanisa, tuwe na ule umoja, tuweze kutangaza neno na Mungu aendelee kuwaokoa wengi kati yetu na pia sehemu mbalimbali. Basi Mungu na awabariki na awatende mema siku ya leo na siku zijazo. Amina.